People, it's Tuesday na E News iko hewani sasa hivi kupitia Tinga namba moja kwa vijana East Africa TV. Your girl February Lumari niko hapa kukuletea zote ambazo zina happen za kiburudani, na maanisha stories zote ambazo wewe inabidi uzijue kupitia E News, na wewe ni mtu wa maana kabisa ambapo umeichagua na umekaa zako hapo unaitizama sasa hivi, na hii ipo kila Jumatatu mpaka Ijumaa kila saa 12 jioni. Mimi nakuja hapa kukuletea full package ya mastori yote ya burudani kupitia E News ya East Africa TV. Asante nyingi kwa Yas ambao wanahakikisha kila mchongo wa E News unakaa sawa, na sasa hivi wanakuambia kila hatua mix, na wakisema kila hatua mix wanamaanisha wanakuwa msaada when it comes, wewe unahitaji huo msaada, ushanielewa eh? Mfano unafanya zako muamala afu pesa yako haitoshi kukamilisha huo muamala wako, wanakupatia mkopo bustisha. Una jambo lako la msingi unataka kulitimiza, sema pia pesa haitoshi kukamilisha hilo jambo lako la msingi, wanakupatia mkopo wa Nivushe Plus. Lakini pia wanakuuliza wapi wewe unaweka pesa zako kidogo kidogo ili mwisho siku utimize malengo yako makubwa, wanakupatia kibubu. Washikaji zangu, kama mlikuwa hujui, chukueni hapo chap chap. Lakini wanakuuliza huwa unafanya vipi malipo when it comes unataka kulipia bidhaa ama huduma fulani na unawaza pesa ipo kwenye simu, wanakuambia lipa kwa simu chap chap, kwa vitu vingi ikiwamo muda pia kama kawaida. Sasa ili kufurahia huduma za Yas, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya leli, then kamilisha miamala yako. Ama kama unatumia simu janja, pakua application ya Mixx Super App, then fanya miamala yako taratibu, enjoy maisha kama kawa. Hao ndio Yas wanakuambia kila hatua mix mix ni zaidi ya pesa, na hii ni E-News mpaka time za baadaye kidogo. Sasa miongoni mwa story ambazo tuko nazo ni Master J kaamua atoe ya moyoni na kusema kwamba anampenda sana Gigy Money kwa sababu Gigy Money ni mkweli, hafake maisha.
Mimi nampenda Gigy Money sana. Hata nyumbani mwenzangu anajua, ndio maana haina beef.
We all know that Gigy Money ni mtu fulani hivyo, when it comes kwenye kuzungumza jambo lake huwa hahofi mtu, haogopi dudu wala mende. Sasa Master J akasema anapenda ile lifestyle yake kwa sababu Gigy Money huwa hafeki maisha. Na story nyingine ambayo tuko nayo tukienda zetu mbele na muhusu rais wa Marekani Donald Trump, unaambiwa hivi sasa hivi anafikiria kumsamehe P Diddy. Tunajua yuko zake anatumikia kifungo chake cha miezi 50 gerezani mara baada ya kukutwa na yale makosa yake ya usafirishaji wa watu kwenda kufanya biashara ya ngono na vitu kama hivyo hapo. Sasa Donald Trump rais wao anakuambia anafikiria kama kumsamehe hivi mchizi na ana vitu kama hivyo hapo. Sasa full package hiyo story tuko nayo kupitia E-News ya East Africa TV. Story nyingine ambayo ya mbele tunayo ya Willy Paul. Willy Paul anakuambia yeye kwa sasa hivi hafikiri kuoa na hawezi kuoa kwa sababu usaliti umezidi. Hasa ikoje full package hiyo story tuko nayo kupitia E-News ya East Africa TV. Stay there you are, usihamishe kidude. E-News niko hapa kuhakikisha kile kitu kinakaa sawa, na hii ni East Africa TV. Yes, kama unakuanza una join, hii ni East Africa TV na E-News ndio iko hewani kama kawaida. Your girl February Omari yuko hapa kukuletea zote ambazo zime happen kubwa kuliko taarifa za kiburudani tena kwa undani wake. Nimekufahamisha miongoni mwa story ambazo tuko nazo ni Master J kufunguka kuwa anampenda Gigy Money kwa sababu Gigy Money yeye ni mkweli na huwa hafeki maisha. Kama ulikuwa hujui, huyu ni mtayarishaji wa Bongo Flava Master J, ambapo amefunguka kupitia E-News kuwa anampenda sana msanii wa Bongo Flava Gigy Money, kuwa ni mwanamke ambaye huwa anasema ukweli na huwa hafichi mambo yake na huwa anasema ukweli kwenye maisha yake ambayo anapitia, na huwa pia hafeki hiyo lifestyle, tofauti na wasanii wengine ambao mara nyingi wamekuwa wakifeki maisha. Wana maisha mazuri, mandinga makali, mionekano fulani mizuri kama hawana shida, lakini mwisho wa siku wanakuwa wana shida. Sasa ikoje hiyo na kwa nini kazungumza kitu gani hasa kingine ambacho anavutiwa na ye, I mean kwake kutoka kwa Gigy Money? Make sure unasikiliza kwa sababu mwanangu Schneider Info kapiga story na Master J sasa hivi kupitia E-News za East Africa TV.
E bana, hii ni E-News ya East Africa TV kubwa kuliko. Leo Jumatatu tupo na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, ni producer pia ni mjumbe wa bodi ya BASATA Master J. Tunaye dakika zake kadhaa itabidi azungumze nasi kupitia E-News ya East Africa TV. Mzee wangu vipi?
Safi, salama bro.
Niko sawa, wewe?
Amina, amina.
Nimefurahi kukuona.
Nashukuru pia.
Nimegundua ni moja kati ya wakongwe wangu ambao wanapendeza, wanazingatia usmart. Master J, wewe namba moja mzee wangu.
Kwa kweli?
Kweli naona mavazi, naona hata usafiri ambao unatumia mkubwa.
Nashukuru bwana.
Umefanikiwaje katika hilo?
Sijui bwana. Sijui. Lakini mtu ambaye ananivalisha kusema kweli mara alitoaga, unajua Wachaga kwenye kuvaa kidogo sisi kuna kaitilafu. Lakini mtu ambaye alinisaidiaga ni Sha.
Sawa, Amekuswitch bana, vaa hivi vaa.
Huwezi kuwa na mimi rafiki yangu alafu unavaa vaa kama nani Masawe. Kwa hiyo ndo aliniswitch.
Yeah, okay.
Yeah.
Lakini unazungumzaje masuala ya kuwa smart na kulinda brand ya mtu maarufu, labda unaona unahisi inamsaidia kwa namna moja au nyingine?
Ni muhimu, appearance ni kitu muhimu sana, especially kama mtu anakuona kwa mara ya kwanza. How you look ni very important. First impression wazungu wanasema ni important sana. Binadamu hatupendi Kumjaji mtu, lakini subconsciously ukimwona mtu kwa mara ya kwanza kama yuko a certain way, tayari wewe huku kwenye ubongo wako wa nyuma tayari unakuwa umeshamjaji, unaona kwamba ah, umeelewa. Lakini kama uko smart, hiyo ni first impression kwa macho. Pale unapofungua mdomo ndo second impression. Kwa hiyo ni muhimu kwangu mimi, naona ni muhimu.
Okay. Mwaka huu tuna uchaguzi, siku kama na kadhaa zimebaki kuelekea uchaguzi wa ubunge na Mheshimiwa Rais. Mwaka 2020 ulitangaza nia kugombea ubunge. Mwaka huu pia nitegemea nitakuona huko, lakini umekula buyu, umekausha. Mipango ilikaje mpaka umeamua safari hii ukaushe, usichukue chochote hata kugombania ubunge na nini?
Mbunge wetu yuko vizuri. Mimi mbunge wetu naona yuko vizuri. Kwa sababu kipindi kile tulikuwa tuna mbunge ambaye kusema kweli alikaa miaka 10 akawa amerelax. Kukawa kuna changamoto nyingi. Ndio maana tulitokea wengi, ilikuwa tu sio mimi, kwa sababu mtu alikuwa anaona hata ukiweka jiwe linaweza likaleta tofauti zaidi. Lakini tumepata mbunge, sioni sababu ya kugombea, kwa sababu mimi nilikuwa siendi kwa ajili ya biashara. Mungu alishanijalia biashara zangu, familia inaishi, so as long as tuna mbunge mzuri sioni sababu.
Mimi labda nilijua labda kutokana na issue za gharama zaidi kuendelesha kuhandle situation ya ubunge, ulipe hapo ulipe pale, labda ilikukatisha tamaa labda kwa moja au nyingine, kwa sababu Kingwendu alalamika alitumia pesa nyingi sana kwenye kutafuta ubunge na akaukosa.
Hapana, mimi sikutumia pesa nyingi. Alafu mimi nilienda kama kuanza. Kuna wale wanaenda sasa kwa ajili ya vita. Sasa mimi nilienda, gharama niloipata ilikuwa mafuta ilikuwa 240,000 kwenda, 240,000 kurudi, tuseme na 50,000 wakati nilipokuwa niko Rorombo. Fomu ilikuwa 500,000. Basi kwa sababu kule si niko nyumbani, kwa hiyo nilifikia kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina gharama. Na nilienda tu kama kitambulisho, kwa sababu tayari yule ambaye wale mtu ambaye alikuwa anagombania for real, wao walishaanza miaka zaidi ya 5 huko nyuma. Kwa hiyo mimi nilienda tu kwamba bana, watu wapate kunifahamu. Inshallah mwaka huu kama bado vitu havijaenda sawa, nilikuwa na miaka 5 sasa ya kujiandaa, kwa sababu kampeni haianzi kama watu wanavyoona sasa hivi, inaanza at least miaka 4 5 huko nyuma. Ndio ilikuwa sasa nijitambulishe, alafu nianze kufanya campaign, alafu sasa mwaka huu ndo niingie sasa, ndo ile budget milioni 400.
Uingie. Kwa miaka ijayo Master J, labda 2030 tutarajia tena ukiingia huko tena kabisa.
Hapana, sitaki. Nilichungulia nikaona ili niwe mwanasiasa inabidi niwe mtu fulani hivi ambaye sio mimi. Hapana, sio mimi.
Bas.
Nilipata kukaa na wenzangu pale nikaona this is not me. Nafsi itanisuta, mimi siwezi kuwa mwanasiasa. Afadhali niendelee na biashara.
Posti yako ya mwisho umemposti msanii Gigy Money, alafu kaandika Kiingereza pale, anaonekana kama anaongea mzaha lakini hasemi uongo. Nataka utuambie why imekuwa Gigy Money na umeposti kitu chake pale, na kwa nini umeandika kauli ile pale
Mimi nampenda Gigy Money sana. Hata nyumbani mwenzangu anajua, ndio maana haina bifu. Na hata Gigi kila nikikutana naye hivi watu wanamwambia bwana, huyu hapa fani wako. Anasema najua, najua, kwa sababu kashaambiwa sana. I like the fact kwamba she doesn't fake maisha. Kuna watu wengi wanaishi hapa mjini wanajifanya inspirational, lakini tunajua wanafanya nini. Umeelewa? Na hela wanapata vipi, na wanajipodoa vipi, na wana magari yanatoka wapi, lakini hawasemi, huku wakiwa wanapotosha ubongo wa wale wasichana wadogo. Umeelewa? Thinking kwamba it's like this, lakini it's not like that. Nachompendea Gigi, she calls it as it is. Yani yeye anasemaga kwamba sikiliza, ni hivi. Ndio maana unaona mimi nimempost kwa sababu napenda kwamba anasema ukweli kwenye masuala mengi sana. Yeah.
kwamba kufeki tu ndio kitu ambacho hanaga Gigy Money.
Hafeki, hafeki kabisa.
Watu wengine wanaamini ukifeki labda ukiwa msanii ndio unalinda brand, labda wewe umeona tofauti kwa Gigy Money, ndio maana pia nimekuuliza hivi
Kwa sababu watu wengi wakionyesha jinsi wanavyopata kipato chao, kuna mtu atawafollow. That's why ndio hiyo unasema wanalinda brand, kwa sababu wengi vitu wanavyovifanya, vionyesheni hivyo vitu mnavyovifanya ili hawa watoto wetu ambao mnawa inspire waone the full thing, msionyeshe tu half the story, show the whole story. Ndio maana nampenda Gigi. Gigi ukimwona nakwambia kabisa ndio. Hey, kama kudanga nilidanga. Umeelewa? Anaongea.
So unaelewa, it is what it is, lakini sio kwa mfano sio unadanga alafu unaanza kusema kwamba inspirational story. Hapana, hiyo bwana.
Bana, nimejitafuta sana.
Kuna kujitafuta, kudanga. Gigi alishasema kudanga ingekuwa rahisi kila mwanamke angekuwa tajiri. Kudanga yenyewe ni a talent.
Kudanga ni kipaji.
Otherwise kila mdangaji angekuwa na hela. Kuna wengine wanajaribu lakini hawapati. Kwa hiyo alishaongeaga, ndio unaona, ndio maana nampenda kwamba hata kwenye kudanga tuheshimiane, kuna levels.
Kupata. Wengine kwa picha mitandaoni Master J wanamchukulia Gigy Money kama mwanamke fulani kutokana na background yake ya nyuma. Wanamhukumu sana Gigy Money. Kwa kuongea kuhusu hilo, na wewe ambaye ni shabiki mkubwa Gigy Money, ningependa kuambia nini hata kumshauri chochote Gigy Money kwa watu ambao wanachukua background yake wanamhukumu Gigy Money.
Tofauti ya Gigy Money na hao wengine wamefanya, wameficha, bado haijagundulika. That's the only difference. Haya yanayofanya Gigy Money nao wanafanya
Lakini pia Master J hakuishia hapo. Kupitia E News ya East Africa TV katuchapa elimu kidogo na akasema kwamba kinachopelekea wasanii wengi Bongo kushindwa kuendelea kuonekana wakubwa kwenye game ama industry ya music Tanzania ni vile ambavyo wanashindwa kutumia vizuri mitandao ya kijamii. Washasema wataalamu wa mambo, ogopa Mungu na teknolojia. Sasa when it comes ukaitumia vibaya hii mitandao ya kijamii, faster inakushusha, lakini ukiitumia vizuri hii mitandao ya kijamii, faster inakupandisha na kufanya uendelee kubaki pale pale kama ulikuwa hujui. Lakini pia amezungumza na kwenda mbali zaidi na kusema anatamani kuwafahamu mganga wa Alikiba na Diamond Platnumz. Mganga huyo ni nani? Kwa sababu washikaji ni washikaji ambao huwa washuki kwenye game. Yani utazungumzia muziki wa Bongo Flava Tanzania, utawazungumzia wao. Utazungumzia ma celebrity Tanzania, utawazungumzia wao. Wasanii ambao wanafanya poa na wanaishi poa kutokana na kazi ya muziki, utawazungumzia Alikiba na Diamond. Sasa pengine wao wanatumia hiyo mitandao ya kijamii vizuri, na akaenda mbali zaidi na kutamani kumfahamu nani ni mganga wao washikaji wawili. Kupitia E News mwanangu Shnida Info amepiga story na Master J hapo.
Lakini kwa nini maisha ya wasanii yanakuwa mafupi sana kwenye career zao?
social media. Social media ina long. Unajua zamani msanii alikuwa anaweza akatoa wimbo leo unakaa miezi 6. Alafu ndo baada ya miezi 6 ndo anatoa wimbo mwingine. Sasa hivi inabidi utoe wimbo at least mara mbili kwa mwezi. Kwa sababu social media ina mambo mengi sana. Ukisema ukae tu kimya, brother, tunakusahau. Sasa hiyo yenyewe inamaanisha kwamba tunakuona sana na baada ya muda tunakuona wa kawaida. Sio kwamba tunakuchoka, unakuwa tu huyu naye hana, utasikia huyu naye hana jipya. Kwa hiyo tunakuchoka haraka kwa sababu inabidi content utoe mara kwa mara na uonekane mara kwa mara. Lakini ndio challenges za kufanya biashara kwenye era ya social media. Ukikaa kimya miezi 6, brother, utaanza kuitwa mkongwe kwanza. Watasema hivi msanii bado yupo? 6 months tu. Like, yeah.
Mimi naomba uni prove wrong mimi Master J. Wewe umesema mziki umekuwa, lakini mimi kwangu naona mziki haujakuwa kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo kwangu binafsi na vitafsiri kwamba haujakuwa. Moja wapo, hatuzalishi wasanii wapya, kitu ambacho wewe umesema kweli ndani ya miaka 5 tumezalisha wasanii wawili. Pili, naona branding za wasanii bado ziko chini. Tatu, tunaonyesha mapato ya wasanii ni madogo sana, mengi wanategemea muziki peke yake, nje ya muziki wanafeli. Binafsi wewe unaamini kwamba muziki umekuwa? Mimi nakuja na hoja zangu kama hizo, niweke wazi sasa hapa sasa hivi.
Nikisema umekuwa, nazungumzia upande wa kipato. Unajua wasanii wa sasa hivi wako mbali sana tofauti na wasanii wa huko nyuma tuseme 2000. Mimi nasema kwamba umekuwa kwamba unajua watu sasa hivi wana sign endorsement deals ni wachache, lakini wana sign endorsement deals za milioni 500, 1 billion, 2 billion. Ukiwaambia Watanzania of course wanafikiri kwamba ni uongo. Unaelewa? Lakini kwa sisi ambao tuko ndani hiyo mikataba tumeshaiona na tumeshaishuhudia. Ndio maana kuna wasanii unaona wale wale ndio tunarudi kwenye hiyo nasema. Hawa ambao wanapata hizo hela ndo hao kila siku wanazidi kufana. Sasa kama una hela wewe ni underground, ni ngumu sana kushindana na hao ambao walishatoka. Wanatengeneza hela. Naomba nikwambie kweli, kuanzia wa kike mpaka wa kiume. Msanii sasa hivi kuwa na wao wanasemaga kwamba oh, wakiumwa. Wakiumwa ilikuwa enzi za Bongo Movie jamani. Hizo zama zilishapita. Umeelewa? Sijaona msanii wa sasa hivi ambaye yuko juu sasa hivi. Kuna kushuka, ambaye yuko juu kaumwa akaomba msaada.
Unaona? Sijaona mimi, labda nikuulize wewe, mimi sijaona.
Bob Junior.
Huyo wa zamani, huyo wa zamani jamani, huyo si wa sasa hivi. Huyo ni wa zamani. Ndio hayo nilikuwa nasema hivi, wa sasa hivi. Namzungumzia, yani tuwaongee hawa sasa hivi, iwe Marioo, iwe Harmonize, Diamond, iwe nani Nandy, Zuchu. Mimi nazungumzia hawa A-list wa sasa hivi. Nitajie ambaye kaumwa au any member of the family ameumwa wakaja kuomba msaada.
Lakini Master J kuumwa sinategemea na uzito wa huo ugonjwa ambao mtu yuko nao, matibabu yake.
Wanaumwa na wanafamilia wanaumwa, sitaki kuanza kuwataja kwa sababu wengine tumeona na wanapeleka familia zao mpaka India. Hey, hawajaomba mchango. Lakini ndio maana naongelea ambao wako juu sasa hivi. Sasa baada ya miaka 10 watakuwa wapi? Aha, sasa hayo ni maswala mengine.
Hawezi kutabiri.
Hauwezi kutabiri.
Hawezi kupanga chochote.
Msanii unachuja, yani hiyo wewe unaweza ukafight. Kuna wengine wanakaa miaka 5, 5, wengine 10, wengine 20, lakini kuchuja, kila msanii ana muda ambao hana jipya. Sio kwamba kachoka kashuka, hana jipya. Kwa hiyo kila msanii atakushuka atashuka. Ameshuka. Jay-Z sasa katoa wimbo hapa, Gen Z wanamwangalia kwamba huyu mzee vipi? Alitoa ngoma, mimi nakumbuka kabisa Gen Z walidiss. Sio kwa sababu kashuka. So muda wake umeshapita sasa hivi, hana jipya. Yeah.
Tegemea siku moja kina Alikiba, kina Diamond, kina Marioo hatutawazungumzia tena.
Hapana, hao waganga hao mimi nataka kuwajua hao. Kwa sababu hao wote wana zaidi ya 20.
Lakini wapo hot.
Lakini yani kitu ambacho ndio maana mimi nasema hivi, nilishaongeaga. Kitu ambacho Nasibu atafight, lakini kumfikia Kiba itakuwa Kiba ana muda mrefu kwenye industry. Wewe Kiba alianza way kabla ya Diamond. Lakini Kiba huyu leo hii kwenye industry akitoa ngoma anaenda sambamba na mtu yoyote. Respect. Ndio maana nikasema kama ni mganga mimi mwenyewe nataka kumjua, kwa sababu ndio maana kwenye Bongo Flava watu wanasemaga the king of Bongo Flava. Lazima Kiba umtaje, lazima Dully umtaje. Lakini sasa Kiba ni zaidi kwa sababu kwa kizungu wanasema yuko relevant mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi bado ana nguvu kubwa na anashindana na mtu yoyote A-list mpaka leo. So respect to him for that. Yeye bana ana shelf life kubwa sana ambayo bado D bado hajamfikia kwenye shelf life tunaita miaka, yani ana miaka mingi sana kwenye game kuliko nani. Kwenye biashara hayo ni mambo mengine.
On to the next one kwenye kubwa kuliko stori za mbele. Of course inamuhusu rais wa Marekani Donald Trump. Hivi ninavyozungumza na wewe anafikiria sawa kumsamehe Sean Combs P Diddy ambaye tayari hukumu yake ishatoka na kesi zake tunazijua, alihukumiwa miezi yake 50 gerezani na anafikiria kumwachia. Sasa sijajua kitu gani hasa ambacho kinaendelea. Mwanangu Blessing Teba anapita na hizi story fresh kabisa, unaelewa kitu gani hasa ambacho kinaendelea, kipi ambacho kimepelekea akaamua kufikiria kumsamehe P Diddy na vitu kama hivyo hapo. Lakini nyingine kubwa kuliko ya mbele ni inamuhusu Willy Paul, msanii kutoka Kenya tu hapo, anakuambia hawezi tena kuoa kwa sababu usaliti umezidi. Sasa sijajua atakaa single forever ama itakuwaje. Mwanangu Blessing Teba pia anapita nayo zote mbili hizi kwenye E News ya East Africa TV. Blessing Teba anatupitisha nayo taratibu, alafu tunaelewana.
Yeah, karibu kwenye duka la burudani. Hapa ndio sehemu pekee ambapo tunauza burudani kwa bei ya bure kabisa ndugu yangu. Bidhaa tunaiuza hapa ni kubwa kuliko toka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. E-News. Twenzetu gari ni moja stendi, si ndio? Sasa miongoni mwa story ambayo niko nayo leo inamhusu Rais wa Marekani Donald Trump ambaye ameripotiwa kufikiria kumpa msamaha msanii na mfanyabiashara P Diddy ambaye kwa sasa anatumikia kifungo cha miezi 50 gerezani. Kwa mujibu wa TMZ, chanzo cha ndani ya ikulu White House kimeeleza kuwa Trump anawaza kuhusu kuifuta adhabu ambayo anaitumikia msanii na mfanyabiashara P Diddy. Baadhi ya maafisa wa White House wanapinga uamuzi huo, lakini chanzo kinasema Trump anaweza kufanya anachokitaka bila kupingwa chochote. Tunafahamu ni rais. Ikumbuke kuwa Diddy alihukumiwa kwa makosa ya kusafirisha watu kwa madhumuni ya ukahaba, ingawa alisafishwa kwenye mashtaka makubwa zaidi ya biashara ya ngono na uhalifu wa kiuchumi. Vipi wewe utaki Mnyamwezi P Diddy atoke? Rais Donald Trump yeye anafikiria kumsamehe, na unaofahamu msamaha wa rais hakuna mtu yote ambaye anapinga. Yes, hiyo ni miongoni mwa story ambayo nimekusogezea leo kwenye kubwa kuliko toka nje ya mipaka Bongo Tanzania. Kuna Shido, bila shaka umeenjoy vya kutosha.
Miongoni mwa stori nyingine ambayo nakusogezea leo kwenye kubwa kuliko kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania inamuhusu msanii wa muziki kutoka Kenya Willy Paul ambaye amesema hana mpango wa kuoa kutokana na matukio ya usaliti kuzidi katika mahusiano ya siku hizi. Kweli usaliti umeshamiri. Kupitia mahojiano yake yaliyosambaa mtandaoni, Willy Paul alieleza kuwa licha ya kuwa na moja ya nyimbo kubwa zaidi katika taaluma yake ambayo ni wimbo wa harusi, bado hana imani na ndoa. Willy Paul anakuambia kwamba hana imani na mambo mazima ya ndoa, japo Rayvanny na Alikiba wenyewe wanakuambia naoa, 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 siwadanganyi naoa, lakini Willy Paul kwake amesema mambo ya ndoa hayo mimi nawaachia nyie. Kauli hiyo imezua mijadala mitandaoni, huku mashabiki wakitoa maoni tofauti kuhusu mtazamo wake, wakisema kwamba ndoa ni uaminifu katika mahusiano ya kisasa. Yeye anachelewa wapi kwa mfano, lakini amesema kwamba hilo gari acha limwache, japo gari ni moja stendi. Oa, asante sana kwa rafiki yangu ambaye haujakubali kabisa gari la kubwa kuliko toka nje ya mipaka Bongo Tanzania likuache, na tumesafiri pamoja na imekuwa kinyamwezi kabisa. Mimi ni mwanao japo janizana, naitwa BA Baraka aka Blessing Teba. Pale Instagram naenda kwa jina moja tu la blessing_Teba. Twenzetu, twenzetu, twenzetu. Wakikuuliza kuhusiana na utaratibu wa nauli, waambie hakikisha tu umeichagua East Africa TV E-News, kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ambayo ni safi na salama kwa afya yako.
Asante kwa kuitizama E-News, mtu wa maana kabisa wewe, na nikwambie tu kwamba huu utaratibu tunao Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 kamili jioni. Mimi hapa Febril Omari na kuwepo hapa, ni cheki Instagram, Facebook na TikTok kote natumia majina hayo hayo. Kwa Yasa bwana, hakikisha kila hatua na mix. Na sasa hivi mwenzako niko nafanya muamala afu pesa, I mean pesa haijatosha, wananipatia mkopo wa bustisha. Unaelewa? Ama kuna jambo langu nataka kulitimiza pia pesa haitoshi, wananivusha kupitia mkopo wa Nivushe Plus. Lakini pia pengine najiuliza wapi huwa wanaweka pesa zangu kidogo kidogo. Kuna kibubu nimepewa na Yas, wewe pia unaweza kuwa nacho hicho. Na malipo huo unafanyaje? Basi make sure unalipa kwa simu kwa sababu ni salama zaidi. Bonyeza nyota 150 nyota 01 alama leli kukamilisha miamala yako, ama pakua application ya Mixx Super App kufanya miamala yako taratibu na kwa urahisi zaidi kama unatumia simu janja. Bana, mimi na wewe tukutane kesho. Asante kwa wote ambao wamehusika kukamilisha E-News leo. Ciao.